Habari, kwa jina naitwa Eric Everest Ndikilo, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Kibaha mjini. Leo tuko hapa katika kufunga wiki ya viwanda ambayo tulikuwa na kongamano letu kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 23, na kwa ugeni maalum sana wa Mheshimiwa Waziri Mkuu Mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda amesisitiza na kuhimiza kwamba mkoa wa Pwani uendelee na shughuli kama hizi. Kiukweli tumefurahishwa sana na namna wadau mbalimbali wamejitokeza, na tunazidi kuisifia sana na kushukuru sana uongozi wa ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na ofisi ya chama, kwani kati ya vitu vingi ambavyo mkoa wa Pwani unajisifia ni pamoja na kuwa na ule ushirikiano kati ya hizi ofisi kuu mbili. Wanasimamia ilani vizuri na utekelezaji katika serikali uko vizuri sana, na vijana wengi wameweza kujitokeza. Changamoto bado tunazo kama ajira kwa vijana wetu, na wamepeleka maanani hayo, malalamiko hayo, na tunaamini kwamba kwa kupitia ugeni huu, kongamano hili kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 23 hivi leo, tutaanza kuona mabadiliko mbalimbali katika viwanda, tutaanza kuona ongezeko la vijana wetu wazawa wa mkoa wa Pwani wakipatiwa hizi ajira, waanze kujikimu nao kimaisha, kwa sababu haipendezi Pwani tunakuwa na viwanda vingi, lakini idadi bado ya vijana wetu wanakuwa wanakosa ajira mbalimbali. Kingine cha kusifu ambacho kimetutia moyo sana ni kuona ongezeko la wawekezaji wengi sana wamejitokeza, na Pwani hadi sasa hivi mkoa wa Pwani unasifika Tanzania nzima kwa kuwa na idadi ya viwanda vingi. Wilaya zote zinafanya kazi nzuri sana, wakuu wa wilaya wako imara pamoja na wakurugenzi wao, lakini sekretarieti ya mkoa nayo iko vizuri sana. Ninazidi tu kuwatia rai, kuwatia hamasa kwamba tuhamie Pwani, tuwekeze Pwani, Pwani ya viwanda, tujenge Tanzania yetu. Mungu aibariki nchi yetu. Asante sana.